Tarajia?
Nilikuwa najua tunashinda 8.
Ulikuwa unajua?
Tunashinda 8.
Mbona nyingi?
Yaani katika kikosi chetu kitakachoanza first 11 ni wachezaji watatu tu ambao wasingefunga.
Nani na nani?
Labda kipa, labda beki mmoja, hivyo yani. Labda tuseme na midfielder asingeweza kufunga. Lakini nawaambia, tunawakumbusha. Hiyo inaitwa morning call, wake up call.
Watu walisema bwana, hii Yanga ni butu kwenye eneo la ushambuliaji.
Ni butu, lakini tunaye kinoleo pale Gamondi. Hatujakataa. Ni butu, tuna kinoleo na tunataka tuwathibitishie maneno yao.
Ala, kumbe mmekubali.
Yanga msimu huu haitakuwa na mchezaji bora, mfungaji bora.
Bali
Tunawapa cheo wao. Si ndio wanachosema kwamba Yanga haitakuwa na mfungaji bora? Tunawapa cheo, hatutakuwa na mfungaji bora, ila tutawafundisha mpira unachezwaje, ni namna gani mnatakiwa timu muwe na scout wa kutafuta wachezaji, sio muuza sura. Tutawaonyesha. Tumeanza kuwafundisha kwa nini unatakiwa uwe na uongozi makini, benchi la ufundi makini na wachezaji wenye kujielewa na sio wachezaji wale wa sifa.
Bwana alianza kuimbwa leo, alipostua sana Alimamu Hafidhi Konkoni, hatimaye amefungua kurasa ya mabao.
Na nikumbushe, amefungua kurasa ya mabao, hajaanza first 11. Ametokea sabu, kaingia, ameprove kwa nini nipo Yanga. Yaani narudia, hiyo ni wake up call, wawe makini. Mechi moja, magoli 5, 1 clean sheet. Mechi mbili, wamepoteza magoli 2, wana magoli 6.
Hao waongo wote.
Hawana clean sheet, wana clean sheet moja. Hawawezi kutusogeza popote.
Vipi sasa, imekuwaje hii mechi moja tu magoli 5, wenzenu mechi mbili magoli 6, bado goli moja tu?
Ukiwa unasema una kikosi kipana, usiongee through media. Tunataka tuone kikosi kipana ndani ya pitch. Tumeonyesha tuna kikosi kipana ndani ya pitch, sio kwenye media.
Diarra hayupo leo, Lomalisa hakuwepo leo, Bakari Nondo hakuwepo leo, Max hakuanza leo, lakini hakijako kikwazo kwenu kukosa matokeo.
Nikishakwambia tuna kikosi kipana, sikutegemea kama ungeniuliza hilo swali. Nikiwa na kikosi kipana naweza nisicheze timu. Mimi na uhakika Yanga yangu sasa hivi sichezi na kipa, sichezi na mabeki. Nacheza kama walivyoingia Tabora United na ninashinda magoli zaidi ya 4.
Ah bwana, usituambie.
Sichezi na kipa, sichezi na mafullback wawili na ninashinda magoli zaidi ya 4.
Bwana, hichi mlichokipata leo kinatoa taswira gani kuelekea mbio za ubingwa 2023 2024?
Na wanukuu wachambuzi michongo wa Instagram kwamba ngao ya jamii ni baraka.
Wacha
Sisi tunawaambia haiwezi kuwa baraka kama hujaitendea kazi kwa kuvusha jasho la halali. Muda mwingine inakuwa nuksi. Wao tunaachia baraka yao, tunaenda kuichukua baraka. Tumeanza safari yetu rasmi ya kutetea ubingwa.
Stephane Aziz Ki mara ya pili hii anaendelea pale pale tu alipoishia.
Wewe huwezi ukakaa macho, mchezaji anatambulishwa 6 usiku, unakula chakula cha usiku, unakuja kupiga pati 2. Waliosoma boarding wanajua pati 2. Alafu mchezaji anashushwa aje asiperform. Tunasema na nukuu kauli ya msemaji wao wakati wa Simba Day anamtambulisha Firi, kama sio fitna za wanadamu Firi angekuwa mfungaji bora. Na mimi nasema fitna za wanadamu ndo ziliprove kwamba Aziz Ki sio bora. Fitna zimeisha, Aziz Ki amerudi. Aziz Ki Mbukinabe, kwa nini asiperform? Barua sema Al Professor Pacome Zouzoua.
Naam. Ehe. Alprofesa Pacome Zouzoua.
Exactly.
Hebu kizungumzia sasa mabalaa aliyofanya leo.
Sio balaa.
Bali
Uwezo wa mtu haujidhihirishi kwenye kutambulishwa siku ya sherehe ya Simba Day au Yanga Day. Uwezo wa mtu unakuja kujidhihirisha kwenye mashindano. Mimi siwezi kumwalika mtu nimlipie hoteli kila kitu afu nije nionyeshe uwezo wangu to the maximum. Ni uongo. Pacome ameprove kwa nini nipo Yanga. Yanga misimu miwili nyuma na msimu wa sasa hivi hatujawahi kusajili boya.
Kweli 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 mama. Useme hii KMC wameonja joto tu, lakini moto unakuja eh?
Niwakumbushe kesho asubuhi waamke waanze kuzoa taka.
Nani?
Yaani kesho wasipewe mapumziko KMC. Kesho waamke wazoe taka. Msemaji wao waliotoka Christina alitamani aanze mechi na nani?
Yanga.
Na Yanga. TFF wabarikiwe waishi miaka 100. Tumeanza nao. Kesho mimi nasema wasipewe tena, yule kapteni wao ndo apewe gari kubwa la kuongoza la kuzoa takataka.
Shukrani sana.
Asante.
Pacome tulisema ukimwangalia Iniesta, ukimwangalia Xavi, ukimwangalia Gaucho, unapata kuchukua wale watu wote watatu complete, unampata Pacome. Pacome katika nchi, Pacome katika nchi. Narudia tena Pacome. Yaani nyinyi wana Yanga tunafurahi kwa sasa.
Lakini balaa ambayo atakuja kutupata sisi ni kubwa mno. Mlifurahi kwa kipindi cha Mayele alikuwepo.
Ndio.
Ameondoka. Sasa ile una Yao, una Pacome, una Aziz Ki.
Yaani
Tujiandae kwa kisaikolojia. Msimu unaokuja wale wote wanaondoka. Mimi nakwambia kwa sababu Pacome kwa hadhi yake kwa sasa. Yaani ukiangalia Man City, ukiangalia Barcelona, ukiangalia PSG, ndo ana hadhi ya kuchezea. Yaani vile vitu ambavyo tunaviona katika EPL tunapata ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana tukasema TFF mna kila sababu msimu huu mpeleke viingilio viwe vikubwa zaidi ili watu wapate burudani ambao wanastahili. Sisi hapa watu kiingilio shilingi 10,000, 5,000, 30,000 sio? Watu wamelipa, wamejazana. Ndugu zetu pila ekaeka pila nyenyatungu. Kiingilio shilingi 3,000, watu wamegoma kwenda.
nani hao?
Si Simba? Kwani unaogopa kusema Simba? Kwani Simba watu mashabiki wa Simba wanaenda? Mangungu analalamika, anaambia mashabiki wa Simba muende. Sasa mtu ataenda kwenye pila bovu. Wakina KMZ Wanda kina Haji anasema mashabiki wa Simba aende, wataenda kwenye pila bovu. Sasa hii ndio salamu. Kuna mtoto mmoja kwa alafu nataka nimsamehe. Kuna mtoto mmoja aitwa KMZ Wanda. Unajua kitu kimoja brother. Hii muona hii ni nembo. Sawa? Kuna vitu vya kuchezea katika nchi hii. Hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaifua, hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaichoma moto. Kwa sababu hiyo manake unaichoma moto manake nchi. Ukichukua nembo ya Yanga, ukiichana, ukiikanyaga, manake umekanyaga uhuru wa nchi, kwa sababu Yanga ndio imepigania uhuru wa nchi hii. Sasa kama mtu bahati mbaya, Mungu mpaka leo hajajua jinsi yako ni ya kike au ya kiume, unaamua kufanya mambo ya ovyo, kuichafua brand ya nchi hii, sisi tutasimama na wewe, kwa sababu asiyefunzwa na mamake atafunzwa na
Ulimwengu.
sisi. Ndio ulimwengu tutamfundisha. Tumemwambia, nimempa siku 3 aombe radhi. Hii ni nembo ya nchi hii. Yaani mwaka 35 kuanzisha nchi hiyo, kina Mwalimu Nyerere na Bibi Titi Mohamed wanakaa pale kupigania uhuru, kufanya harakati ya uhuru wa nchi hii. Bila Yanga imara kuwa imara, nchi hii isingekuwa huru, ingekuwa chini ya wakoloni. Sasa tumepigania uhuru, lakini kuna wapuuzi wachache wanaamua kuichafua brand ya nchi hii. Na mimi nimesema Mziwanda aombe radhi ndani ya siku 3. Asipoomba radhi atatuambia jinsi yake jinsi gani.
Tumzungumzia kidogo Jesus Moloko ambaye haimbwi lakini leo ametoka na assist 2.
So haimbwi, ninarudia tena. Jesus Ducapel Moloko. Ukiangalia katika umbo la Yanga la msimu uliopita, umbo la Yanga alikuwa anatengenezwa na Jesus Ducapel Moloko. Umeelewa sijui? Moloko ndo anaanzisha mashambulizi ya Yanga. Ili ukuta Yanga inacheza vizuri, ni lazima umkute Moloko yupo katika ndani. Ndio maana silaha ya Nabi ilikuwepo ni Jesus Ducapel nani? Moloko. Unaweza kusema kwa nini atoa assist, lakini Moloko ndo ana mchango mkubwa zaidi, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye katika ligi kuu Tanzania bara mwenye running bora kama Jesus Ducapel Moloko. Kwa kitendo cha Moloko hapo uwanjani, washambuliaji maana yake anachukua nafasi zaidi ya 2 zaidi ya 3 na kutengeneza.